Destroyed.
Tumsome Vashti.
Let's read about Vashti
Vashti katika kitabu cha Esther.
in the book of Esther.
Amen.
Amen.
Utaona huyo mwanamke alionyesha kiburi
We'll see that this woman showed pride to her husband,
kwa mme wake, kwa mfalme, mbele ya wakuu saba ambao wametumwa wakamuite.
to the king, in front of elders. That she showed pride.
Alionyesha kiburi. Utaona jinsi nguvu ya kiburi ilivyomtoa
We'll see how pride removed her
kunako nafasi ya kuitwa malkia.
to the place where she was called the queen.
Mgeukie jirani yako mwambie kiburi kinakutoa kabisa kwenye baraka zako.
Look to your neighbor and say, pride will remove you completely to your blessings.
Tuanze Esther
Let's read to the book of Esther,
mstari wa kwanza.
chapter 1.
Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa mfalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi.
Nenda mstari wa 10.
Mstari wa 10.
10.
Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bizta, Harbona, Bigta, Abagta, Zethari na Karkas, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shetari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena, Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
Kumbe unapofanya kiburi kimoja,
So when you just do one pride,
kama wewe umeokoka,
if you're a saved person,
hujakosea tu yule uliyomfanyia kiburi,
you haven't just wronged that person who have showed pride,
umekosea ufalme wa Mungu wote.
but you have gone against the kingdom of God.
Ndio maana unapokosea, unapoenda kinyume na agizo, unapoenda kinyume na neno, Mungu anapotaka kukubariki, Ibilisi anamjia Mungu na neno,
That is why when you do a mistake, when you go against the word of the Lord, when God wants to bless you, the devil goes to God with a word.
huyu amekukosea, wokovu hautaki hivi, inakuwaje unambariki?
This person has done a mistake. Salvation does not want this. Why are you blessing this person?
Ndio maana Mungu akasema yasiwe mengi, ninaandika neno.
That is why God said that I'll write a word.
Neno la kwanza ninaliangalia neno langu ili nilitimilize, lakini sio shida, ninaandika neno lingine, ninatembea katika njia ya haki nipate kuharisisha mali wale wanipendao.
The first word, I will look upon my word so as for me to make it happen. But that's not a problem. I'll write another one that I walk in a righteous way, that I make them to be a heritage, those who love me.
Kwa hiyo kiburi hakipo kwenye njia ya haki.
So pride, it's not in a righteous way.
Roho ya mazoea
The spirit of repetitive habits is not in a righteous way.
haipo kwenye njia yake. Alo, alo, alo.
Hello, hello, hello.
Kwa hiyo tunaona
So we see,
Vashti alivyokosea,
when Vashti made a mistake,
wale wafalme wakamwambia mfalme Ahasuero,
the kings, they told King Ahasuerus,
hajakosea kwako tu, amekosea katika nchi yote, kwa sababu huyu kwa kosa lake hili atasababisha wanawake wote wawe kama yeye, wawadharau waume zao.
she hasn't made a mistake to you alone, but she has made a mistake to the whole country. Because this, by the mistake that she has done, she'll make all women to be like her, for them to have pride to their husbands.
Kumbe kuna kosa moja unaweza ukalitenda ndani ya kanisa,
So maybe there is one mistake you might do to the church,
mbingu ikakuchukulia wewe ni muhatia wa Tanzania nzima.
then the heavens may take you that you are judgment to the whole country.
Ndani ya kanisa
In the church, you might do a mistake
unaweza ukatenda kosa ukahukumiwa kwamba wewe unaweza ukasababisha vijana wote au wanawake wote au wababa wote wakuige.
and may be judged that every people may do the same thing.
Tazama jirani yako,
Look upon your neighbor.
mwambie soma hilo andiko vizuri.
Read that word properly.
Huyo mfalme kama aliweza kumjibu
If that king was able to be asked,
mfalme mwenzake akamwambia, huyu Vashti huyu, hili kosa alilotenda anastahili adhabu kabisa,
this Vashti, this mistake that she has done, she deserves a punishment.
na tukimwacha wanawake wengine watamuiga.
And when we leave her, other women, they'll do the same thing.
Mtazame jirani yako, mwambie kiburi kipi ulikifanya
Look to your neighbor and tell them, what pride did you do?
ukakaliwa kikao mbinguni?
And then they set a meeting to heaven.
Hiki kikao kilikaa kwenye nyumba ya mfalme.
This meeting they set to the house of the king.
Watu wengi wamekaliwa vikao katika ulimwengu wa roho.
A lot of people, they have been sought in a meeting in spiritual realm.
Kuna matendo umeyatenda,
There are things that you have done.
yamkini Bwana alikuita katika zoni.
Perhaps God called you to your zone area.
Wewe hujaitwa kwa mfalme, wewe uliitwa kwenye zoni tu.
You are not called by the king, but to your zone.
Mwambie jirani yako, mwambie uliitwa kwenye zoni.
Tell your neighbor you were called to your zone.
Ukaonyesha kiburi.
But then you showed pride.
Hukutoa uzuri kwa askofu, hukutoa uzuri kwa kiongozi wa seli, ukalala ukasema mi zoni siendi.
You do not make any, you do not tell them that you're not going to be there, and you slept. And you said, I won't go to the zone.
Mwambie jirani yako huna tofauti na Vashti,
Tell your neighbor, you don't have any difference with Vashti.
kwa sababu Mungu amekuita katika nyumba ya zoni,
Because God has called you to the house of zone, and you did not go.
hujaenda. Hebu angalia hayo maneno ambayo huyo mfalme alimwambia
Look to the words that the king told
mume wa Vashti. Ehe, endelea.
the husband of Vashti.
Mstari wa 16. Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana na wanawake wote, hata wanaume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa na kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki na Uajemi na Uamedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia hivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Uajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliyemwema kuliko yeye.
Kuna mali Mungu anaweza akawa alikupa,
Maybe there is a place that God gave you.
ndoa, kazi, biashara, kipawa fulani.
Marriage, a job, a business, maybe an
Mbingu inapoona una kiburi,
When the heavens see that you have pride,
hata ndani ya kanisa
even in church,
unaweza ukawa kiongozi mkubwa.
you might be a very big person.
Mbingu ikiona una kiburi,
If the heavens see that you have pride, that position, Even if truly you have it, God removes it.
ile nafasi hata kama kweli unayo, Mungu anaiondoa. Watu wengi wameondolewa nafasi zao katika ulimwengu wa roho.
A lot of people, they have been removed their position in the spiritual realm, their job, position of business,
Nafasi za kazi, nafasi za biashara, nafasi za mahusiano, nafasi za mambo mengi, nafasi za kujenga, amen, nafasi za kuwa na afya njema.
their relationships, the position of a lot of things, building, amen, the position of having good health.
Tunaona Vashti aliondolewa
We see that Vashti was removed just because of pride,
sababu tu ya kiburi cha sekunde,
of a second.
jambo ambalo halikuchukua mwaka, kitu ambacho alikifanya kwa sekunde.
A thing that did not take an year, a thing that she just was just done within a minute.
Vashti, mfalme anakuita.
Vashti, a king is calling you.
Ni hivi, neno linasema pale juu tumeruka, wakati mfalme yupo na wafalme wenzake,
When the king was with his fellow kings,
Vashti aliwaita wanawake wenzake.
Vashti called her fellow women.
Kwa hiyo tayari akawa na pride kwamba yeye ni kama nani? Mfalme.
So she already,
Akasahau kwamba yeye amevaa tu kofia nani? Ya mfalme, lakini yeye sio nani? Ndio watu wengi wanavyoishi.
that is how a lot of people live.
Mungu akianza kuwabariki, watu wengi wanaanza kuwa na pride.
When God blesses you, a lot of people start having pride.
Wanahisi kwamba hivyo vitu wamefanya kwa nguvu zao.
They think that the things that they have done,
Wanahisi ya kwamba hivyo vitu wamefanya kwa akili zao.
that they have done with their own abilities.
Wanahisi ya kwamba hivyo vitu ni haki yao. Kumbe ni kofia tu ya utukufu Mungu kakuwekea kwa muda. Ukileta ujinga anaitoa. Tikisa jirani yako.
Shake your neighbor.
Ambie kuna mambo yanaenda kufundishwa leo.
Tell your neighbor there are things that they are going to be taught today.
Yamkini kuna kofia ya utukufu Mungu aliachilia.
Perhaps there is a heart of glory that God released it
Wewe bila kujua ukazania ni wewe unayefanya, kumbe ni Mungu anafanya.
without you knowing. Then you thought that it is you that is doing it, but it is God.
Mwambie jirani yako, Vashti alizania yeye ni mfalme, alisahau kwamba yeye ni mke.
Tell your neighbor that Vashti, she thought that she's king. She forgot that she's a wife.
Halo?
Hello?
Kwa hiyo Vashti alivyoona amewamudu wale wanawake, amekaa nao na yeye ameandaa vya kwake, akazania yeye ana mamlaka sawasawa na nani?
So Vashti,
Na mfalme. Ni sawasawa mimi leo Stella ni mchungaji kiongozi wa mkoa Imara. Hata kama Mungu ananitumia kiasi gani, siwezi kuwa Josephat Mwingira. Siwezi kuwa Josephat Mwingira. Mgeuke jirani yako mwambie, bwana wewe haiwezekani.
tell your neighbor that it is impossible.
Hata niwe na upako vipi,
No matter how much anointing I have,
mtume na nabii Josephat Mwingira atabakia sehemu yake.
the apostle and prophet will have.
Mimi bado nitabakia mchungaji kiongozi niliyewekwa wakfu na kupakwa mafuta na mtume na nabii.
I'll see.
Kwani natembelea neema yake.
I'm just working for his grace.
Vashti alikuwa anatembelea neema ya mume wake, akajisahau.
Vashti was working by the grace of her husband and she forgot herself.
Chanzo cha kiburi unajua ni nani?
And tell them, what is the cause of pride?
Ni Ibilisi.
It is the devil.
Alikuwa kerubi, malaika wa sifa.
Okay.
Alikuwa anajua kuimba.
He knew how to sing.
Akiimba mbingu yote inatikisika.
When he sings, the heavens shakes.
Alipoona ule utukufu akasema, aisee, mimi naweza kuwa kama Mungu.
When he saw the glory and he said that I can be like God, then there was a battle in heaven.
Akaanza kupambana mbinguni. Muulize jirani yako, nenda kamuulize kilichomtokea.
Then ask what happened.
Watu wengi hata ndani ya kanisa, akianza kupata neema kidogo anaanza kushindana na mchungaji.
A lot of people, even in church, when they just get big grace, they start fighting with the pastor.
Utamsikia, hata mimi naweza.
Then they say, I can do it.
Mwambie mwenzio subutu. Mwambie usiombe akukute leo mtokee Lucifer.
Don't wish what happened to Lucifer to happen to you.
Hakuna kitu Mungu anachochukia chini ya jua kama kitu kinachoitwa pride.
There's nothing that God hates in this world like pride.
Iwe ni kazini kwako kwa bosi wako,
Even or if it's at work
iwe ni kwa mke wako.
or to your wife,
Maneno unayomtamkia, lugha unayomtamkia mbele za watoto, Mungu akipima
the words that you speak to her, the language that you speak to the children. When God
Akiona Maganga lugha yako ina pride,
And when the Lord sees that your words have pride, then God removes the glory.
anaondoa utukufu wake juu yako. Mheshimu sana mke wako.
Respect your wife.
Mungu ni wa ajabu.
God is a God of wonder.
Akiona unaishi maisha ya pride,
When God sees that you live a pride life,
Mungu akiona una jeuri, una kiburi,
when God sees that you have pride,
kama alianza kukubariki anatoa kimoja kimoja.
if he blessed you, then he starts removing one by one.
Na hiyo watumishi wa Mungu wengi wakubwa imewakumba
And that has happened to a lot of spiritual people.
walivyoanza kutumika katika viwango vya juu,
When they were in a higher place,
wanataka kanisa zima liwatetemekee kama Mungu,
they want the whole church
watembee kama wanabebwa.
to tremble for them.
Ndio ile mnaona mtumishi wa Mungu amebebwa mgongoni.
That's why you see some spiritual leaders that have been carried.
Yule sio mtumishi wa Mungu.
That is not a spiritual person.
We wapi ulisoma neno Yesu alibebwa mgongoni?
Where did you see that Jesus was carried?
Wapi ulisoma neno Yesu eti anahubiri yupo kwenye migongo ya watu juu?
Where?
Yale sio mafundisho ya kiungu. Ile ni pride.
That is pride.
Mtumishi unakuta anatembea kama anataka kupaa. Watu wakitaka kumgusa, yeye ni mtumishi hatakiwi kugusa. Yesu alikumbatia. Yesu alifariji watu. Yesu alibusu watu.
Jesus comforted people. Jesus kissed people.
Yesu aliponya watu.
Jesus healed people.
Alikula nao. Ni mavumbuzi ya Ibilisi ya kwamba mtumishi wa Mungu ni untouchable one.
He ate with people. It is the discovery of the devil that the servant of God is untouchable.
Hiyo ni pride.
That is pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani ni hivi, mtazame jirani yako.
It is this way. Look to your neighbor.
Mwambie hata katika kanisa,
Tell them, even in church,
hata katika kanisa, ile hali ya mtu kuinuka na kuona kwamba wengine hawapo kama yeye, hiyo ni pride, ni ujinga, ni kiburi.
even in church, that situation of be lifted and to see that they are not like other people, that is pride. That is stupidity. That is pride.
Vashti alivyofanya ujinga,
When Vashti did that stupid act,
ukisoma sura ya pili utaona Esther alichukua nafasi ya Vashti.
when you read chapter 2, you'll see that Esther took the position of Vashti.
Unapofanya kosa, anaweza katokea mtu mdogo sana ambaye anadharaulika anachukua nafasi yako.
When you do a mistake, might come just a normal person and takes your position.
Hiyo ndio ratiba ya kiungu.
That is the logic of God.
Anaweza kaleta mtu ambaye
God can bring a person that people did not think of, that people did not think of.
watu hawajawahi kumfikiria, watu hawajawahi kumzania. Esther alikuwa sio mtu wa Wajemi.
Esther is not a person from Uajemi
Esther hakuwa hapo. Esther alikuwa ni nini? Myahudi. Lakini alienda kuwa mke wa mfalme katika nchi nyingine kwa sababu alikuwa humble.
because Esther was humble.
Alikuwa na nguvu ya Mungu.
She had the power of God.
Alikuwa anatembea na kibali cha Mungu.
She was walking with the favor of God.
Ukikaa katika nafasi yoyote kijinga,
When you stay in a position stupidly,
Mungu anainua aliye chini. Siku zote nafasi iliyo juu,
Jesus lifts the people who are down all the time. The higher position,
tikisa jirani yako, mwambie sikiliza hapo.
shake your neighbor and tell them, listen.
Mwambie sikiliza hiyo formula ya Mungu.
Listen to the formula of God.
Muulize 0 jumlisha 0 ni ngapi?
Tell them 0, 0 plus 1, 1.
0 jumlisha 1. Inabakia nini? Okay. Okay. 0 jumlisha 1?
0 plus 1,
1. 1.
1.
Mwambie tunataka kupata namba 10.
We want to get 10.
Ile moja tayari tunayo.
We already have 1.
Ili tupate namba 10 inabidi tuchukue tena ngapi? Tuongeze 9.
If we have 1,
Lakini ilianza ni nini? Silianza 0.
it started 0.
Ilianza 0.
It started 0.
Ilianza 0.
It started 0.
Alafu ikaja.
Then it came.
Mtazame jirani yako, mwambie hata ukiwa namba 100,
Look to your neighbor that if you're the 100 positioned,
mwenye namba 0 anaweza akachukua nafasi yako.
the one with 0 position will take your position.
0 ni 0.
0 is 0.
Haitabakia kubadilika. 0 ni nini? 0.
It won't change, it will just be 0.
Esther alikuwa kwenye hali ya chini kabisa.
Esther was in a lower position.
Amen.
Amen. Alikuwa analelewa na binamu yake
She was being raised by her relative,
ambaye alikuwa anaitwa nani? Mordekai.
Mordecai.
Amina.
Mordecai. Amen.
Na kumbuka Mordekai alikuwa katika kifungo.
And remember that Mordecai was in a lock.
Mordekai alikuwapo katika ile nchi, alikuwa katika nini? Kifungo, yani alikuwa ameuzwa, anatumika pale.
Mordecai was sold. He was just being used.
Lakini kwa sababu Mungu alimpenda Mordekai, akamletea Esther.
But because God loved Mordecai and brought him Esther,
Esther akasababisha Mordekai aheshimiwe.
and Esther made Mordecai to be respected.
Hivi umeona scenario ya Mungu hiyo?
Do you see the scenario of God?
Haijalishi una kifungo, haijalishi unateseka na nini, Mungu anaangalia unanipenda vipi.
It does not matter that you're in a lock. It does not matter that you're in situation. God looks, how do you truly love me?
Anaweza akamtumia mtu yoyote akafanyika Esther kwako ili wewe uheshimike.
God can use any person as Esther source for you to be respected.
Ungeelewa, ungeshangilia.
If you would have understood, you would have praised Jesus.
Ukiangalia Esther
If you look Esther,
alikuwa na wazo
she didn't have any thought.
na hata kutegemea kama atakuja kuolewa na mfalme.
She didn't even think that she would be married with a king.
Kumbe kuna makosa yanafanyika kwa mtu
So there are mistakes that are done by a person, so as another person gets the glory.
ili mwingine apate utukufu. Pale ofisini kwako
In your office,
kuna mtu anaweza akafanya kosa.
there's a person can do a mistake.
Kwenye biashara yako kuna mtu anaweza akafanya kosa
In your business, a person can do a mistake
ili kwamba yeye aanguke, wewe uinuliwe.
so that they drop, so as for you to be lifted.
Na wewe usipokaa vizuri, unaweza ukafanya kosa ili wewe uanguke, mwenzako ainuliwe.
And when you don't stay properly, you might do a mistake so as for you to drop and the other person to be lifted.
Kutokana na kitu fulani alichonacho au alichokipata au atakachokipata ambacho kinamtofautisha na wengine. Sema kiburi
Say pride
ni hali ambayo mtu anayo
is a state that a person is in
kutokana na mazingira fulani, kutokana na alichonacho au ambacho alikipata au anachotarajia kukipata.
from the environment that he's in.
Amen. Sasa kiburi hiki kinakuwaje kifungo?
So this pride, how does it become a blockage?
Kiburi hiki kinakuwaje kifungo?
How does this pride become a blockage?
Amen.
Amen.
Mtu anaweza akawa na kiburi
A person might have pride,
labda kutokana na cheo alichonacho.
maybe from the position that he or she is in.
Amen.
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 Cheo alichonacho,
The position that that person is in,
cheo kinampa kiburi.
the position gives that person pride.
Hiyo tunaona kwenye mazingira mengi,
We see that in a lot of environment, even in church.
hata ndani ya kanisa. Unakuta mtu labda ana nafasi fulani,
You find that maybe this person is in this position.
ile nafasi anaona kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kufanya zaidi yeye.
Then they think that maybe no one can do this, the thing that he or she is doing.
Hicho ni kiburi.
That is pride.
Tazame jirani yako, muulize kanisani una cheo?
Look to your neighbor that, do you have any position in church?
Una nafasi gani?
What position are you in?
Muulize kanisani una nafasi gani?
What position do you have in church?
Muulize kanisani una nafasi gani?
What position do you have in church?
Hiyo nafasi ulionayo ukiifanya na kuona kwamba hakuna mwingine anaweza kufanya kama wewe, hicho tayari ni kiburi.
That position that you're in, if you do it, and you think that no one can do it like you, that already is pride.
Na mbele za Mungu unafananishwa na Vashti, lazima Mungu atakuondoa.
And before God, you're being resembled by like Vashti.
Kuna wengine wanakuwa na kiburi cha nini? Iko kiburi nilichotaja namba 1.
That is the first pride.
Kwa nini mtu anakuwa na kiburi? Labda kutokana na cheo.
Why does a person have pride?
Namba 2, elimu.
Maybe from rank. The second thing, education.
Kuna mwingine ana kiburi sababu anajiona kwamba yeye ana elimu nini kubwa. Elimu alionayo inamfanya awe na kiburi.
The education that they have makes them have pride.
Kuna hali fulani imetokea siku hizi,
There is this situation right now.
unakuta wasomi wengi hata kanisani hawafagii.
You find that the people who are educated, they don't even sweep in church.
Msomi aje hapa afagie adeki, ana masters, ana PhD,
An educated person to sweep and mop, that they have masters and PhD.
abebe ndoo ya mchanga.
To carry a bucket of sand.
Ni wachache sana ambao wamejitambua. Kama wamejitambua, jipigie makofi.
Few of them understand that. If you are one among them, clap your hands.
Sasa mtu ukiona umefika hali
If you see that you have reached this situation, when you say that I am a dedicated person,
unasema mimi ni msomi, siwezi kwenda kuokota takataka,
I cannot carry trash,
siwezi kufagia kanisani, siwezi kufuta viti,
I cannot sweep in church, I cannot wipe the chairs,
siwezi kudeki kanisa mimi.
I cannot mop the church.
Mimi na masters yangu nikabebe nini? Kokoto.
I with my masters to carry that.
Mimi na masters yangu nikabebe mchanga.
I with my masters to carry sand.
Anasahau kwamba aliyempa masters ndio huyo anayemwambia akabebe mchanga akajenge hekalu lake.
They forget that the one that gave you masters is God.
Anasahau kwamba huyo anayemwambia kanidekie ni huyo ambaye amempa kazi ofisini.
They forget that the one that tells you to mop is God who gave you that work.
Mtazame jirani yako, muulize mara ya mwisho umekuja kudeki kanisa lini rafiki?
Look to your neighbor and tell them, when was the last time that you mopped to church?
Hivyo ulivyo, haijalishi upo form 1, upo chuo kikuu, una masters, una PhD.
How you are, it does not matter. You are in Form 1, you are in university, you have masters, you have PhD.
Mungu ni zaidi ya PhD, ni zaidi ya masters.
God is more than PhD, is more than masters.
Mwambie huyu mwenye masters
Tell God, that person with masters
anaona aibu kuja kudeki.
is shy to mop.
Huyu mwenye degree ambaye alipewa hela kwa neema ya Mungu hawezi kufagia kanisa.
This person with degree that was given money by the grace of God cannot mop the church.
Huyu huyu tena mwingine hana hata elimu ila ana hela, anasema siwezi kudeki.
This same person, then this person does not have education, but they have money. Then they say that I cannot mop.
Muulize rafiki, mara mwisho umekuja lini wewe?
Tell them, your friend, when was the last time that you came?
Mwambie kama hujawahi, huna tofauti na Vashti.
If you did not come, you don't have any difference with Vashti.
Mara mwisho umeenda lini zoni?
When was the last time that you went to Zone?
Mara ya mwisho askofu amekutumiaje message ya zoni?
When was the last time their askofu sent you a message?
Mkesha?
An overnight?
Muulize kusanyiko ulienda?
Ask them, did you go to the gathering?
Muulize upo kwenye kamati gani?
Come on, are you in?
Unafanya sawa sawa?
Are you doing perfectly?
Una ripoti?
Do you have a report?
Hujui siku ya mwisho tena kutoa ripoti?
Do you know the last day you go and give a report?
Na kama hauna, hautakuwa tofauti na Vashti.
And if you do not have, you won't be any difference with Vashti.
Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Bwana.
You cannot enter into the kingdom of God.
Huwezi.
You cannot.
Huwezi wewe.
You cannot.
Mgeukie jirani yako. Mwambie kama mfalme
Look to your neighbor. Tell them, if the king,
mwanadamu aliona hili ni kosa, je, Mungu?
a person, saw that this is a mistake, what about God?
Kuna wengine mnasubiria Jumapili, mnakuja hapa kama mfalme wa Yuda. Mwambie jirani yako, mwambie sio mfalme wa Yuda.
Tell your neighbor, you're not a king of Judah.
Mwambie wewe ndugu yangu umeumbwa tu kwa sura na mfano wake.
You, my friend, you're just created by the image of God.
Wewe sio simba wa Yuda.
You are not the lion of Judah.
Hata Yesu mwenyewe
Even Jesus himself,
alisaidia wasiojiweza.
he helped those in need.
Alifanya mambo ya ajabu.
He did miraculous things.
Mungu hawezi kuwaacha.
God cannot leave you.
Tazame jirani yako, mwambie ndio najua umebarikiwa.
Look to your neighbor and tell them, I know that you're blessed.
Najua unatoa hela.
I know that you move money.
Najua unatoa sadaka.
I know that you give offerings.
Na mimi naheshimu sana.
And I respect that.
Lakini mbingu sio ya mchungaji.
But the heavens is not for the pastor.
Sio ya mchungaji Stella hii mbingu hii.
The heaven is not for Pastor Stella.
Najua unatoa sadaka.
I know you give offerings.
Mimi sawa, unajua unatoa michango, mpendwa anapokea. Najua unatoa fungu la 10, napokea. Najua unatoa hiki, umenisikia? Waimbaji, God umenisikia? Mimi napokea, lakini mbingu sio ya kwangu.
The heavens is not mine.
Mbingu sio ya kwangu.
The heaven is not mine.
Mbingu sio ya mtume na nabii.
The heaven is not for the apostle and prophet.
Siku itatolewa ratiba iliyowekwa.
One day the
Utaonyeshwa ulikuwa na kiburi kwa sababu hujawahi kwenda kutoa kufanya usafi, hujatoa uzuru. Mpendwa, utakosa mbingu huku unajiona. Utaonyeshwa hujawahi kwenda zoni, hujatoa uzuru. Vashti kwa kosa moja alitolewa kwenye nafasi.
one mistake of Vashti.
Sasa wewe umefanya makosa mangapi?
How many mistakes do you do?
Ndio maana nikasema kila siku jikague.
That is why I said, every day look to yourself.
Mwambie mwenzio kila siku jikague.
Every day look to yourself, do I do accordingly?
Ninatenda sawa sawa? Mbinguni wamesharekodi, utaonyeshwa umesikiliza haya mafundisho
The heavens has recorded this, that you have listened to this sermon.
kabisa. Utaonyeshwa umesikiliza haya mafundisho,
Truly, they will show you that you have listened to this sermon.
na utaonyeshwa baada ya mafundisho bado umekuwa mkaidi.
And that after the sermon, you still did not do it.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, mgeukie jirani yako mwambie ni hivi, ufalme wa Mungu unaenda kwa adabu.
It is this. The kingdom of God goes with discipline.
Jambo la tatu, mali.
The third thing, property,
Sema mali.
wealth.
Kuna mtu akiwa hata ndani ya kanisa akiwa na mali
A person that is in church that has wealth,
au kuna mali anaziona
or their properties that they see,
zinamsababisha awe na kiburi.
that makes them have pride.
Hiyo sio mimi.
That is not me.
Soma neno.
Read the word.
Fungua Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16.
Okay.
Neno la Mungu linasemaje?
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Soma tena.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Kwa hiyo mtu anapopata tamaa ya mali na kuona kwamba mali ni muhimu kuliko kitu chochote, kuliko mtu yoyote, yani anashindwa kuheshimu hata utu wa mtu sababu ya mali. Neno lime huyo mtu huyo ana kiburi cha uzima, na hiko kiburi cha uzima hakitokani na Mungu. Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Na hiyo ndio maana inaleta shida sana kwenye makanisa sasa hivi.
This is why it brings a lot of problem to these churches right now.
Inaleta shida sana kwenye makanisa.
It brings problems to churches.
Mali zinawasababisha watu wasitembee katika mtembeo wa Mungu.
Properties makes people to not walk righteousness.
Na Biblia imesema anayekuwa na tamaa ya mali ana kiburi cha nini? Cha uzima, na hakitokani na Mungu.
And the Bible says the lust of the eyes, it is the pride of life.
Tazame jirani yako mwambie vipi mpaka hapo.
Look to your neighbor and say
Muulize wewe duniani una tamaa ya nini?
that in this world, what do you really want?
Soma tena hapo. Tamaa ya dunia na vitu vyake. Soma wote hapo tena.
Maana kila kilichomo duniani,
Kila kilichomo duniani, gari, nyumba, viwanja,
Car, house,
nafasi za kazi, nafasi za uchungaji.
job positions,
Vyote hivyo vipo wapi? Duniani.
all of these are in the world.
Anasemaje?
What does it say?
Soma.
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Anasema tamaa ya nini? Macho.
Lust of the eyes.
Biblia inasemaje? Ukimtazama tamaa, yani kuona kitu ukakitamani, ukatamani kiwe cha kwako.
That you want something to be yours.
Amen.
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 Kuna mwingine unamkuta yupo kanisani,
You find another person is in church.
umeshajua kabisa huyu kaka anataka kumuoa huyu dada.
You already know that this young man wants to marry this young woman.
Nataka niwapeni leo mafunuo.
I want to tell you this revelation.
Umeshajua kabisa huyu kaka anataka kumuoa nani? Huyu dada.
You already know that this man wants to marry this lady.
Wameshafika mbali labda uchumba wao.
They've already reached very far.
Alafu unasema huyu lazima anioe mimi.
Then you say, this must marry me.
Unaanza kumuingilia maombi, wanasema kufuta eh?
Then you start praying.
Unaanza kufuta sijui kufanya nini. Au vingine vyovyote vile.
Or anything.
Labda nafasi mtu kapewa.
Maybe a position a person is given.
Unamfuta hivi kwenye mlengo wa leo, namuua kwenye mlango wa mlo, namtoa. Jamani nyinyi.
Then you remove it in the spiritual realm.
Sasa neno linasema hivyo vyote
But the word says that all of this
Hivyo vyote
All of this,
havitokani na Mungu.
they are not of God, but of the world.
Ni mambo ya dunia. Mtazame jirani yako, muulize, umewahi kunifuta ndugu yangu?
Look to your neighbor and say that, have you prayed for me
Umewahi kuniombea? Kwenye nafasi yote nitoke?
in any position that I may be removed?
Anasema hivyo vyote havitokani na nani? Na Mungu. Hiko ni kiburi.
They say all of these are not from God. That is pride.
Kwa hiyo mtu anayefanya vitu hivyo hajatofautiana na Vashti. Sema Vashti.
So a person that does this does not have any difference from Vashti.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua Luka
Open Luke
mstari wa 15 inasemaje?
chapter 15,
Luka 12 mstari wa 15 inasemaje?
chapter 12, verse 15.
Luka 12 mstari wa 15 inasemaje?
Luka 12 mstari wa 15 anasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitahadharishe kwa Mungu.
Mpaka hapo. Neno linasema huyu mtu alishajilimbikizia. Kuna wakati unaitwa kanisani unasema, nikaombe nini?
There's a time that you're called to church and you say, what should I pray?
Kazi ninayo,
If a job I already have money.
hela ninayo. Huyu mchungaji atahubiri nini? Kwanza ajui.
What can this pastor preach?
Mimi mshahara wangu mkubwa. Ibada ya ukombozi nikasome, nikajifunze nini?
I have big salary. What should I learn?
Nikakombolewe na nini?
What should I be?
Maana huyu mkulima wakati ameshajilimbikizia alijua nina kila kitu. Akasema sasa ni wakati wangu wa kufanya nini? Kufurahi. Ndio wengi ndani ya kanisa wakianza kubarikiwa kidogo,
If they start being blessed a little bit,
roho ya kiburi inaingia.
the character of pride steps in.
Anasema niende zoni nikafanye nini? Kwanza askofu mwenyewe darasa la 7 atanifundisha nini?
Then they say, why should I go to zone?
Mimi nina mali bwana.
I have properties.
Askofu mwenyewe ana nyumba kama yangu. Askofu mwenyewe ana elimu kama yangu.
The bishop has an house like mine.
Mchungaji anahubiri nini mimi nimuelewe bwana? Mimi na magorofa.
What can the pastor preach that I should understand?
Hiyo ndo pride.
That is pride.
Mchungaji atasema nini?
What can a pastor say?
Mimi na elimu, naelewa.
I have a high education, I understand.
Naweza kuongea Kiingereza.
I can speak English.
By the way, mbinguni uingii kwa Kiingereza wala kwa magari wala kwa nini. Mbinguni unaingia kwa kujua neno la Bwana.
You enter in heaven by knowing the word of God.
Angalia Mungu alivyomwambia mpumbavu wewe.
Look what God said, that you are stupid.
Kuna wengi leo wanaitwa wapumbavu
A lot of people in here are called stupid.
katika maisha ya damu na nyama. Yaani katika ulimwengu wa roho Mungu alishakufuta muda kwa sababu anaona huheshimu kile ambacho amekupa. Gen Z mpo? Wanaitwa Gen nini?
Gen Z.
Gen Z simama kwanza. Au ndo kizazi kile ambacho cha kiteknolojia.
Mbona msimami?
Wale wenye umri wa MJ ndio kina George nyinyi. Simameni. Wale wenye umri George ni umri gani?
Please stand up. From 1997. 1997.
Kuanzia waliozaliwa mwaka 1997.
Yes.
Waliozaliwa kuanzia 97 na kuendelea.
Ipo. Joji wanajificha.
Wanajificha. Ndio.
Amen, kaeni.
Please sit.
Sasa hao ninatoa tu mfano.
This is just an example.
Kuna umri tofauti, kuna wengine wamebarikiwa wakubwa, wengine umri mdogo, wengine umri wa kati, wengine umri mdogo. Vyovyote vile Mungu anavyokubariki.
However God has blessed you,
Kumbuka huu mstari wa Luka.
remember this word of Luke.
Popote Mungu anapokuinua,
Wherever God has lifted you,
Mr. Shola, ogopa sana Mungu akuite mpumbavu. Ogopa. Kwa sababu Mungu akikuita mpumbavu, Mungu hawezi kubariki nani?
should be afraid. Because when God calls you a fool, God cannot bless a fool.
Mpumbavu. Mungu hawezi kumuinua nani? Mpumbavu.
God cannot lift up a fool.
Mungu hawezi kumponya nani? Mpumbavu.
God cannot heal a fool.
Mungu hawezi kumlinda nani? Mpumbavu. Mungu hawezi kumponya mpumbavu.
God cannot protect a fool. God cannot heal a fool.
Halo?
Hello?
Kuna mwingine akipata milioni 1 tu Jumapili aje kanisani.
There's another person, when they get 1 million, they won't come to church the next Sunday.
Milioni 1.
Just 1 million.
Askofu ukipiga apokee.
When the bishop calls them, they don't pick up.
Na ukimpigia sana nitakwambia nimesafiri. Kumbe ameenda kununua nguo Kariakoo.
They just went to Kariakoo to buy clothes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo neno linatahadharisha jinsi ambavyo mali ikianza kuja kwako uwe makini.
So the word warns us.
Kuna mwingine unamkuta tu amepata tu labda anafanya kazi analipa labda milioni ngapi? 3, 4, ngapi?
Another person might find that they receive 3 million.
Halo?
Hello?
Akikaa kanisani
When they stay in church,
anataka kila mtu ajue kazi yake,
they want everyone to know their position.
au kila mtu ajue kwamba yeye ameajiliwa, kwa hiyo hana muda wa nini?
Or for people to know that he or she is employed.
Wa kukaa nyumbani mwa Bwana, wa kufanya kazi, wa kufagia.
So they don't have time to stay in church to do any work.
Mungu alimtahadharisha yule, alimwambia mpumbavu wewe.
God warned that person and told him that you are a fool.
Wapendwa, sio maneno yangu.
Brethren, that is not my word.
Mwambie jirani yako sio maneno ya mchungaji.
Tell your neighbor, that is not the word from the pastor.
Wala usimkasirikie. Kwa sababu hata ukimkasirikia leo yupo imara, kesho anaenda mkoa mwingine.
Don't be angry, because next time the pastor might go to another region.
Kwa kipi bora, nikufundishe ukweli unielewe au nikuache uangamie?
So should I teach you the truth for you to understand or to lie?
Rudia huo mstari, soma tena wote.
Repeat that word. Let's read together.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Unaweza ukawa na kiburi
You might have pride,
ukasema sasa ni wakati wangu wa kufanya biashara, kutafuta hela sana.
and you may say that this is my time for me to do business and get money, and you do not remove tithe, and you don't give anything to church.
Usitoe fungu la 10, usitoe chochote kanisani, ukaziweka benki, ugonjwa ukaja ukakuua.
Then you keep your money to bank. Then diseases come and kill you.
Ndio Mungu akamuuliza huyu mtu, hizo mali unazolizimbikizia atazitumia nani?
That is why God asked this person, the wealth that you're keeping, who will use it?
Mtazame jirani yako, mwambie yamkini uliahidi mkuto, yamkini hapa ujenzi unaona hela nyingi, hujaahidi.
Look to your neighbor. Then tell them, perhaps you did not.
Swali la mchungaji anakuuliza, Sawa sawa na neno.
The Pastor is asking you, according to the word, the money that you have kept,
Hizo hela ulizoziweka ni bora nani yale? Mungu au uondoke afu wale ndugu zako?
who is supposed to take it? You, God, or for you to live and for your neighbors, for your relatives to eat it.
Kuna mwingine hata kutoa anatoa, lakini ndani ananungunika.
Another person gives, but deeply they're still hurt.
Hicho inaitwa kiburi cha mali.
That is called pride of properties.
Amen.
Amen.
Za kiburi kina madhara gani?
What are the disadvantages of pride?
Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5.
That is why there was a gathering.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Neno la Mungu nasemaje?
What does the word say?
Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, na naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Anasema ninyi vijana, kwa Bwana sisi wote ni vijana.
To God, we are all youth. Oh?
Anasema Mungu anapinga wenye nini? Kiburi. Lakini wanyenyekevu anawapa nini? Neema. Kwa hiyo ukiwa na kiburi, jambo la kwanza unaondolewa neema chini ya jua.
When you have pride, the first thing that God does is he removes his grace to you.
Yaani ukiona una kiburi cha aina yoyote,
When God sees you, you have any pride,
sahau kupata neema.
forget to have grace.
Unaweza ukatenda dhambi upati neema ya kukumbushwa na Roho Mtakatifu tubu.
You might do sin and the Holy Spirit does not remind you to repent.
Unaweza ukatenda uovu upati neema ya kuambiwa tubu.
You might do sin and you don't get the grace to do repentance.
Kuna saa nyingine mimi nafundisha hapa
Sometimes I teach here
zile tabia ambazo Mungu hazipendi.
the characters that God does not like.
Unapoendelea kufanya, Mungu anakuhesabia wewe una kiburi.
When you keep doing them, God counts them as pride.
Mungu hata kama amekupa, wapendwa, msijifariji.
Brethren, don't encourage yourself.
Mwambie mwenzio usijifariji.
Don't encourage yourself.
Unaweza ukasema Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, lakini hapo umeona Mungu anasema hivi, nachukia wenye kiburi.
You might say that God forgives, God forgives.
Sema, hajasema nachukia, yani napinga. Amesema anapinga, na amesema hivi,
Resist.
unapopingwa neema inaondoka kwako.
When God resists, his grace is removed.
Wapendwa, tazama jirani yako, mwambie hivi, unasomaga maandiko kweli?
Brethren, look to your neighbor and tell them, do you really read the word?
Muulize hivi, haya mambo unayofanyaga unasoma maandiko au unafanya tu?
The things that you do, do you read the word or you just do them?
Mungu akiona kuna jambo unatenda, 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 unatenda,
When God sees that you repeat doing a thing,
hutaki kuliacha, anakuhesabia wewe una kiburi.
you don't want to stop doing it. He counts you as you have pride.
Ukiondolewa neema, unajua maana yake nini?
When you've been removed grace, do you know what that does that mean?
Unaweza ukawa kwenye gari, ajali inatokea, Mungu neema ya wokovu imeondoka, akakuacha ufe.
An accident might happen and God leaves you.
Ukiondolewa neema,
If there is no grace in you,
kamuulize Samson,
ask Samson.
kamuulize Lucifer,
Ask Lucifer.
neema ilivyoondolewa kwake,
When the grace was removed from them, when God resisted them,
Mungu alivyompinga Lucifer na theluthi ya malaika walishushwa.
Lucifer and his angels were dropped down.
Ndio hao mapepo tunayoyaona leo. Mi Hadija, mi Hawa, mi kiti.
That are the demons that we see today. That I am this, I am this.
Wanasema kiti, Kiti sijui. Sijui nini. Ndio wale waliokuwa theluthi wale huko mbinguni wale. Mi kiti sijui mi nini. Hakuna cha kiti. Wale walikosa. Hakuna cha kiti. Yaani ukimkuta mtu anasema mimi huyu nimepewa wa kwangu, yaani we mkemee kwa neno. Mwambie wewe, Methali ishasema nyinyi mlikosa neema, toka. Mungu aliwapinga.
God resisted them.
Kama alivyomfukuza Lucifer, kama alivyomfukuza yule kerubi aliyekuwa mwimbaji, akatoa ile neema ya kwake.
As God chased them,
Na ndio maana mmekuta waimbaji wale wakubwa wa dunia wanaenda kuchukua nini?
that is why when you find the singers of this world,
Nyota kule kwake.
they go and take stars.
Wale waimbaji wa nyimbo hizi sijui zinaitwaje, ndio maana mmekuta wanaenda kuchukua kule kuzimu.
The singers, secular musics.
Wanachukua, akipiga nyimbo hapa, hata kama umeokoka
When they play a song here, even if you're saved,
unajishangaa, unaanza nini wanaita majoka, kwa sababu lile lijamani lina mbinu la muziki.
Anajua jinsi ya kupiga vyombo.
They know how to play music.
Anajua jinsi ya kuweka sauti.
They know how to keep their voice well.
Anajua jinsi ya kuweka mvuto. Anajua nyimbo zikipigwa. Na sasa hivi amezianzisha mpaka kwenye makanisa.
Right now there is the songs they even in church.
Ndio maana sasa hivi mtakuta kwenye makanisa kuna nyimbo zinaitwa eti hip hop sijui nini.
That is why you might find hip hop in churches.
Wewe. Eti yo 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 yo. Unaosikiliza wimbo unajua kabisa, yaani unasikiza unasema hii kabisa hii ni beat ya kuzimu hii.
You listen to a song and you know that this is the beat of the demon.
Kuna nyimbo sasa hivi zinapigwa hadi kwenye nani ba. Utakuta walevi wanaimba huko wanacheza nyimbo. Ah, jamani.
There are songs that even the drunk people, they dance on.
Hivi nyimbo yenye uwepo wa Mungu inaweza kupigwa ba? Hem, tucheze kweli. Kwa sababu nyimbo ya uwepo wa Mungu ikipigwa ba,
When a song that has God's presence, when it's played in bar,
wale watu ba wote inabidi wawe flat. Wewe usicheze na nyimbo yenye uwepo wewe.
don't play with a song that has the presence of God in it.
Kiburi kikikaa ndani ya mtu,
When pride is inside a person,
hata nyimbo ikipigwa huwezi kujua hii nyimbo ya Bwana au nyimbo ya nani.
even when a song is played, you won't know if this is the song of the Lord or not.
Kwa neno hapa linasema
So the word says,
unapokuwa na kiburi, neema inaondolewa.
when you have pride, grace is removed.
Unaweza ukakuta kuna ajali umeandaliwa mbele, unaendesha kabisa gari, kwa sababu neema imeondolewa, hamna malaika anayekupa taarifa.
You might find there is an accident prepared for you.
Unashangaa mtu unakumbana na lori pa. Unashangaa unavuka barabara kwa sababu neema imeondolewa, hupewi taarifa, unashangaa gari limekuzoa.
Find that you're crossing the road, because you don't have grace, then the car crashes for you.
Mwambie mwenzio nyenyekea.
Tell your neighbor that you should have humility.
Mwambie mwenzako nyenyekea.
Tell your neighbor, be humble.
Fungua Mithali 15 namba 2. Fungua Mithali 15 mstari wa 25 inasemaje?
Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane.
Soma tena.
Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane.
Unapokuwa na kiburi, nyumba yako inaharibiwa, inang'olewa.
When you have pride, your house will be destroyed.
Mungu anasema nitaing'oa nyumba ya mwenye kiburi.
God says he will destroy the house of the proud.
Kumbuka kuna maneno mawili.
There are two words.
Matendo 16:31 anasema utaokoka pamoja na nani? Na nyumba yako. Lakini hiyo Mithali anasema Bwana ataikoa nyumba nani?
Mwenye kiburi. Ya mwenye kiburi.
Soma tena wote, 1 2 3.
Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane.
Ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali.
Bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Unajua nini maana yake?
What does that mean?
Mjane ni mtu anayetetewa na nani? Neno linasema Yesu ni nani?
What does the word say?
Yesu ni nani?
Jesus is.
Maanake kuna watu ambao wameamua kabisa Yesu kuwa Bwana wao. Mungu anasema hivi, anang'oa nyumba ya mwenye kiburi.
God says that he destroys the house of the proud.
Hivi unajua nyumba yako Kimara iking'olewa inakuwaje? Ndani hamna amani, ndani hamtaona fedha, ndani hamtaona chakula, magonjwa yataandama, misiba, shida, kila kitu.
The Lord tears down the house of the
Ni sawasawa na mti ule pale nikiung'oa. Tukienda pale ule mti tukiuchimba tuung'oe, unakuwaje? Tofautisha kukatwa. Unaweza ukakatwa lakini ukafanya nini? Lakini kung'oa. Kwa hiyo Mungu anaposema atang'oa nyumba ya mwenye kiburi, maana yake lile neno lake kwenye Matendo 16:31 halitatimia.
So when God says, we'll tear down the house of a proud, that the word
Hautaokolewa wewe na nyumba yako.
of Acts 16:31 will not happen to you.
Kwa kama kuna neema ambayo Mungu ilibidi aiachilie kwenye nyumba yako,
So if there's a grace that God was supposed to,
Mungu haachilii tena, anakung'oa. Ndio na mtumishi wa Bwana akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
servant of God said, I, with my house,
Bwana, ili wasing'olewe.
will serve the Lord, So as they not be removed.
Kuna watu mpo hapa kanisani,
There are people here in church.
hapa mpo
You're here.
mnaonekana holy kweli kweli,
You look very holy.
lakini kwenye friji nyumbani
But in the fridge at home, you have beer.
umeweka bia. Unasahau ile andiko kwamba wokovu unaonekana hadi nyumbani.
You forget the word that salvation is being seen even at home.
Kuna mwingine kijana upo hapa,
There's another youth person here.
upo hapa kanisani, au baba
You're here at church, or a father.
kanisani unaonekana mtakatifu sana,
At church, you're seen very holy, but at home,
lakini nyumbani una lugha chafu ambayo hata mende hawana.
you have a very bad language that a cockroach does not have.
Mungu anasema nitaingoa nyumba ya mwenye kiburi.
God says that he will tear down the house of a proud man.
Kuna mwingine upo hapa,
There's a person you're in here.
ukiwa hapa unaonekana kabisa mtakatifu Yohana,
When you're in here, you're a holy person like John.
lakini uko barabarani
But on the road,
unafanya mambo ya kishenzi hata ibilisi mwenyewe hajawahi kuyafanya.
you do stupid things that the devil has not even done.
Tazame jirani yako, mwambie rafiki, unataka dola?
Look to your neighbor and tell them, my friend, do you want dollar?
Shika hayo. Fungua Mithali 29.
Open Proverbs 29.
Mithali 29
Proverbs 29,
mstari ule wa 23. Soma.
verse 23.
Anasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu hataheshimiwa.
Soma tena.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu hataheshimiwa.
Soma tena wote. 1 2 3.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Ukiwa una kiburi chochote ambacho unaambiwa mara kwa mara, Mungu anaona usikii,
When you have a prayer that God tells you over and over, this word happens to you.
hilo neno linatimia kwako. Kama ulikuwa na mali utaona zinashushwa.
If you had wealth, then they fall down.
Kama ulikuwa na afya unakuta inaondolewa.
If you had health, then it...
Kama ulikuwa na ndoa unakuta inaondolewa.
If you had marriage, then it gets removed.
Kiburi cha mtu
A man's pride shall bring him low.
kitamshusha. Ni hatari sana kanisani
It is very dangerous that in church,
unakaa kwa mkumbo,
you stay in groups.
in groups, mnakaa katika makundi, mnaigana tabia.
That you stay in groups. Then you copy each other's characters.
Sikiliza, unaposhughulikiwa hamtashughulikiwa kama kikundi, utashughulikiwa kama wewe.
Listen. When you're dealt with, you won't be dealt with as a group, but as you.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa wewe endelea kuwa na makundi kanisani, endelea kuwa na marafiki ambao wanakupoteza.
Keep having groups in church. Keep having friends that bring you down.
Siku inakuja utawekewa screen,
A day comes that there will be a screen.
kila mmoja anaenda kujieleza
Every person will explain themselves.
alichokifanya.
What did they do?
Mungu anaposhughulika na wewe,
So when God deals with you,
anapoona kiburi, hata kama ilikuwa inabidi akubariki,
when God sees pride, even if he wanted to bless you, God drops you down.
Mungu anakushusha. Watu wengi Mungu alikuwa anawatumia viwango vya juu,
A lot of people that God used them, when they started having pride,
walipoanza pride, mimi, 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 wanashushwa.
I, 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 they have been dropped down.
Ni andiko.
It is the word.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
unapokuwa na kiburi,
when you have pride,
jiandaa kushushwa.
prepare yourself to be dropped down.
Ni bora uwe mnyenyekevu.
It is better to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Soma tena huo mstari.
Read again that word.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Soma tena.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Soma mstari wa 25.
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Kuna watu hata hapa mnaogopa kuacha vitu, mnaogopa mtu fulani atanionaje?
There are people here, they don't stop doing things thinking how will people see them.
Wataniona mimi mshamba.
Wataniona ni mimi mshamba. Waimbaji, msiishi kwa kufuata mikumbo.
Singers, don't live by following groups.
Kila mmoja ataenda kujibu kwa tuma yake.
Everybody will answer according to his or her own doings.
Mfano, nikiwa nimesema waimbaji Jumatano kuimba,
For example, when I say singers on Wednesday, you're supposed to sing.
msipokuja kuimba mnawekewa rekodi.
When you don't come to sing, there's a record kept.
Nikisema waimbaji semina hamuimbi
When I say singers seminar, you're supposed to sing.
na hamji,
And then you don't come.
mimi nitacheka, lakini mbinguni mnawekewa rekodi, kwa sababu Mungu atasema hivi, waimbaji hawa semina hawajaimba,
I'll just laugh. But in heaven, there's a record kept. Because God will say that in this seminar, singers did not sing.
wako bize, lakini wakipata safari zao wanaenda.
They are very busy. But when they get their journeys, they just go.
Jumapili wanavaa uniform, lakini semina wanaidharau.
In Sunday, they wear uniform. But in seminar, they don't.
Mbinguni mtajibu.
In heaven, you'll go and answer.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Kila mmoja kwenye nafasi yake.
Everybody here in their own position.
Mungu anatazama.
God watches.
Fungua Mithali 11 mstari wa 2.
Proverbs 11.
Mithali 11 mstari wa 2.
Proverbs chapter 11, verse 2.
Soma.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Unapokuwa na tabia ya kiburi popote pale,
When you have pride anywhere, shame must happen to you.
aibu lazima itokee kwako. Kijapo kiburi ndipo ijapo nini? Aibu.
When pride comes, then shame comes.
Unaweza ukaambiwa, Mungu anakuambia hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki, bado una kiburi.
God might tell you that I do not want this, and you still have pride.
Neno linasema ijapo kiburi ndipo aibu inakuja.